Tunaendelea. Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Oran Manase Nyenza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa swali namba 122 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Oran Manase Nyenza, mbunge wa Mbeya Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuna fursa kubwa ambayo Tanzania inanufaika katika biashara ya kaboni. Fursa ya kwanza ni uhifadhi wa bioanuwai, pili, ongezeko la pato la taifa. Hivi karibuni halmashauri mbalimbali zimepokea fedha zinazotokana na biashara ya kaboni kutoka katika makampuni mbalimbali ambazo zinatumika katika kujenga miundombinu ya kusaidia jamii katika halmashauri mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Spika, pamoja na fursa zilizopo, bado kumekuwa na changamoto kadhaa katika biashara ya kaboni. Kwanza ni uelewa mdogo wa jamii katika utekelezaji wa biashara ya kaboni, na pili, uwazi wa biashara ya kaboni katika soko la dunia. Pamoja na changamoto hizo, serikali inaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wadau wote ili kuhamasisha uwekezaji wa miradi ya biashara ya kaboni katika sekta mbalimbali pamoja na biashara ya kaboni kwa wadau mbalimbali ili kuwa na uelewa wa pamoja kuhusu biashara hii. Asante.
Mheshimiwa Nyenza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa majibu ya serikali. Sasa kutokana na hizo changamoto alizozisema Mheshimiwa Waziri, kuna makubaliano ya Paris na article namba 6 imewezesha nchi kwa nchi kufanya biashara na nchi nyingi zikiwemo nchi za Afrika Mashariki zimefaidika kupitia hilo. Na wenzetu majirani wameweza kuwekeza kwenye hekta 100 na wamezalisha ajira karibu 200,000. Sasa je, serikali ina mpango gani wa kutumia soko la mitaji, Capital Markets Authority, ili iweze kuweka regulation na tuweze kuleta wawekezaji kutoka nje ambao wako tayari kuja kuwekeza hapa kwetu? Na swali namba 2, kwa sababu imeonyesha kuwa kwa uwekezaji katika biashara ya carbon umesaidia sana kwenye kilimo kupunguza mbolea. Je, sasa serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kuwa maeneo kama nyanda za juu kusini inawekezwa biashara ya carbon ili tupunguze matumizi ya mbolea na tuongeze uzalishaji wa mazao? Nashukuru sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Oran kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nataka nimpongeze sana Mheshimiwa Oran kwa maono yake mazuri na hasa katika eneo hili jipya la biashara ya kaboni. Katika hili ndio maana mwaka 2022 tulitengeneza kanuni za kwanza. Tulikuwa watu wa kwanza katika East Africa kuwa na kanuni. Lakini kutokana na utekelezaji wa Article 6 ya Paris Agreement mwaka 2023 tulifanya rejea katika eneo hilo. Na hivi sasa kama nilivyosema juzi hapa kwamba zaidi ya miradi 42 imeshasajiliwa. Lakini hasa hivyo sasa hivi tuko katika mchakato kwa baadhi ya maeneo makampuni mengine sasa yameonyesha hali ya kutaka kwenda katika eneo hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, naomba nikuhakikishie kwamba tumejipanga vizuri katika upande wa serikali. Lakini swala zima la uwekezaji katika nyanda za juu kusini, naomba nikuhakikishie katika miongoni mwa makampuni haya 42, mengine yameidentify miradi katika eneo hilo. Kwa hiyo imani yetu kubwa ni kwamba miradi hii sasa itatekelezwa katika maeneo mbalimbali, italeta manufaa makubwa sana na hususan katika nyanda za juu kusini. Asante sana.
Mheshimiwa Kakoso.